Siku ya leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza sunset images kwa kutumia Adobe Photoshop. Kitu cha kufanya, lazima uwe na picha ambayo umepiga either katika nyakati za jioni au asubuhi. Ni rahisi sana kutengeneza picha hizi. Cha kufanya, fuata process kama zifuatazo. Kitu cha kwanza, ukishaweka picha yako kama hivi, nenda sehemu ya filter, kisha chagua camera raw filter. Sehemu hii ya camera raw filter itaweza kusaidia kuweza kuedit picha yetu na kuionyesha muonekano either tuchague kama ni wa jioni au asubuhi. Kwa hiyo utaenda kucheza na color ili uweze kutengeneza muonekano fulani hivi wa kama jioni. Kwa hiyo kitu cha kwanza utadili na saturation. Utaongeza saturation kidogo, picha iwe ina rangi sana. Kitu kingine tutaenda kuweka shadow. Tutaongeza shadow ili picha ifanye iwe nyeusi. Tutaongeza kabisa mpaka mwisho. Kitu kingine tutaongeza black kama hivyo. Nikapunguza saturation. Na hii kitu kingine highlight. Unaona kama nikipunguza hii highlight inakuwa giza, ongeza. Kwa hiyo utachofanya, utajitahidi uongeze highlight kidogo ili upate mwanga mweupe, usiharibu sana details. Kwa mfano kama hapa naona sehemu hii details, kwa hiyo utaongeza kidogo sana kama hivyo. Kitu kingine contrast, nitaongeza rangi kidogo. Tutaangalia sehemu ya exposure. Exposure hii itabidi uiongeze. Baada ya hapo white itabidi upunguze kidogo, kisha sehemu ya sharpening punguza noise katika hiyo picha. Unaona kama jinsi ilivyotokea hapo, tumepunguza noise hapo. Baada ya hapo na sehemu ya color, kama hapa unaona kuna orange, basi hii saturation ya orange iongeze kabisa. Pia red unaweza kuiongeza kama hivyo. Yellow unaweza kuongeza sana, lakini blue pia unaiongeza kidogo. Baada hapo naenda sehemu ya hue, ambayo hii orange kwa sababu tuliongeza, basi hii yellow iongeze, basi utaenda kuirudisha sehemu ya kama orange ama iwe na muonekano kama mwanga wa jua. Pia hii orange kisha kidogo hapo, na hii red peleka huku. Unaona inaanza kuonekana muonekano kama huo. Baada ya hapo weka okay. Utakuja kuona mwanzo ilikuwa hivi, baadaye inabadilika na kuwa hivyo. Kwa hiyo kitu cha pili ni kutengeneza copy ya hii. Utabonyeza Control J, tengeneza layer hii hapo. Baada ya hapo add layer mask katika hii layer 1. Utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hivyo hapo, nika select hii, kisha nikatengeneza gradient. Gradient nachukua kama hivi. Kwa hii gradient yangu nitakayoitengeneza, nibonyeze hapo, nitatengeneza kutokana na double click rangi kama ya jua. Let's say ni hii hapa. Nipunguza kidogo, ndio mpaka hapo. Let's say hii hapa. Okay. Na huku pia nikafanya hivyo.
Nitaweka hiyo. Baada ya hapo okay tu kama kawaida. Sasa cha kufanya hii badilisha iwe radio. Baada ya kuweka radio, ongeza size. Ongeza yalo ya juu, ongeza size jinsi uwezavyo mpaka picha yako yote itakavyoweza kufunikwa. Tumeona kama hapo kwa jua ndipo kwa hapa, basi hii gradient tuelekea kwa hapa. Kisha endelea kuongeza size. Unaishika unaisogeza hivi, kuja kuona kwamba picha yote tayari ina mwanga huo. Sasa cha kufanya, bonyeza hii sehemu hapa ya layer mask, nenda kwenye brush, kisha chagua brush, change hapa color iwe nyeusi. Kuja kuona kwa mfano kama niki paint hivi hapo, inaanza kurudi picha. Kwa hiyo kitu cha kufanya, anza kupaint, kuondoa hii rangi huku kote ilipokuwa. Ni paint chap chap hapo. Utakuwa umepunguza kama hivyo. Cha mambo utakuwa umekosea, utabadilisha hapo, utaweka nyeupe. Kisha utapunguza hii size, kaanza kurudisha, utarudisha vizuri. Baada ya kufanya kitu kama hichi, Hii zero. Baada ya kufanya hivyo, tukaenda sehemu ya first hapa, sehemu ya blending mode ukachagua, ukapunguza, ukashusha hapo, kaangalia kidogo ambayo nikaacha hii normal, ila nitapunguza hapa opacity, punguza opacity kama hivi, na hii inakuwa kama hivi. Baada ya kufanya hivyo, tukiangalia hapa ikoni before, after, before, after. Kwa hiyo baada ya hapo nitazi select layer zote hizi tatu, kisha nitagroup. Baada ya kugroup, basi nita merge group, kisha merge group hapo, kisha merge group nitaenda tena kwenye filter kama yellow filter. Baada hapo naweza nikaanza kuedit, chezesha color tu hizo, sizidi sana, kama hivyo, fanya hivyo kidogo, ongeza black, ndo punguza kidogo kama hivyo, ongeza exposure na lighting. Tena sehemu ya color, kwanza hapo tutapunguza hizi noise, kisha tutaenda sehemu ya color hii orange. Sasa chukua ambayo inataka iendane na rangi ya jua fresh kama hivyo, tutapiga okay. Hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza sunset images kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote, kama kuna kitu hujaelewa, usisahau kuacha comment yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe na kufuatilia tutorial hizi pindi pale ninapoziweka. Basi usisahau kubonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe ili uweze kupata notification kwamba kuna kitu kipya tumeweka.